Hakuna mbadala wa Feisal Salum Feitoto katika timu ya taifa ya Tanzania.
Kwenye timu yenu ya Yanga.
Kwenye timu yetu ya Yanga mbadala wake yupo, kuna mtu kama Khalid Aucho anaweza akacheza ile nafasi, kuna mtu kama Saido Ntibazonkiza anaweza akacheza ile nafasi. Unaona, kwa hiyo tuna watu ambao wanaweza kacheza, hata Sure Boy muda mwingine anaweza akacheza ile nafasi yake. Lakini kwenye timu ya taifa asilimia kubwa mchezaji aina Feisal hakuna. Kwa hiyo alichozungumza mwalimu yuko sahihi, Feisal inabidi alindwe, apewe ulinzi wa kutosha. Ile ni hazina ya taifa, ni mchezaji mwenye kipaji. Yaani yule sio mpira wa mazoezi tu, mpira umezaliwa unaweza mimi binafsi huwa na mara nyingi nimekuwa nikimfuatilia Feisal na wasiwasi na uraia wake, usikute kwamba yule ana damu ya Kibrazili Brazili fulani, kwa sababu Brazil ndo ulikozaliwa mpira. Kwa hiyo usikute yule ni Mbrazili, lakini ikatokea tule kwa bahati ya Watanzania tukapata mtu mwenye asili ya Kibrazili kama yule. Ni hilo tu.
Wachezaji wa Simba Sports Club wamekosekana katika mchezo huu. Wametuma ombi maalum, wanatakiwa bwana waweze kujiandaa kucheza na Gendarmerie. Vipi kukosekana kwao kwanza, kwa namna ambavyo umetazama timu?
Kwanza inaonekana kabisa, unajua siku zote mimi nawaambia watu Simba siku zote sio wazalendo wa nchi yetu ya Tanzania. Tukifuatilia tangia historia ya miaka ya nyuma, Simba amekuwa sio wazalendo sana kwenye kusupport timu ya taifa. Angalia hata leo mashabiki wa Simba waliojitokeza hapa, wale ambao wanafahamika, anajulikana huyu shabiki wa Simba, wamekuja wachache. Hilo ndo la kwanza ambayo inaonyesha kabisa wazi Simba wenzetu sio wazalendo sana kwenye timu yetu ya taifa. Na hicho kitu kimekuja mpaka kwa viongozi wao. Angalia tuna mchezo wa timu ya taifa, wanavyosema kwamba na mechi ambayo ya kesho kutwa hapa ambayo anakuja kutolewa hapa. Mbona sisi tuna mechi na Azam kwenye ligi kuu, lakini wachezaji wetu wameendelea kuwepo kwenye timu ya taifa.
Sasa wanacheza kimataifa.
Kimataifa ipi blaza? Labda kimataifa ya labda kama wanawakilisha taifa la Ukraine huko, lakini kwamba tuseme kwenye uhalisia sio wazalendo. Mechi hiyo imekuja mpaka wiki ijayo huko. Kulikuwa na uwezekano leo wale wachezaji wakaacha kwenye timu ya taifa kwa sababu sio kwamba kukosekana kwao ndio kumesababisha sisi kutoa sare, hapana. Nazungumzia hata ile hamasa. Unajua kuna wale wachezaji ambao inabidi hata akiwepo inasaidia kuleta hamasa fulani.
Kama nani angekuwepo labda angekutia hamasa kidogo.
Kwa pale Simba tunaweza tukasema hata kama Aishi Manula, umeelewa? Manula ni golikipa mzuri, nadhani kila mtu anafahamu. Huwezi kulinganisha na mtu kama Metacha Mnata. Yani hata kidogo, hata nusu hawezi akafika. Hayo hata kama singecheza labda angepangwa Msheli au huyu Metacha mwenyewe aliyepangwa, lakini ule uwepo wake ungesaidia kitu fulani kuleta hamasa. Kuna watu kama mtu kama Shomari Kapombe ametumikia timu ya taifa muda mrefu, ile kuwepo kwake ingesaidia fulani. Kwa mtu kama Shabalala hana baya. Kwenye timu ya taifa hata kuwepo kwake pale ingesaidia. Hakuna mchezaji mwingine zaidi ya hao kwa sasa hivi katika timu kikosi cha Simba. Waliobaki wote ni wachezaji wa kawaida ambao naamini kabisa kwenye timu ya taifa hawana nafasi ya kuweza kupata hata namba hata kukaa sabu pale. Lakini kwamba uwepo wa wachezaji niliyosema ingesaidia kuleta kama hamasa fulani kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa Simba wajitahidi sana kutumia uzalendo linapokuja jambo la kitaifa. Hii ni timu yetu, pale haichezi Yanga, inacheza timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo jitahidi sana kuweka uzalendo mbele. Hii mechi ya kesho kutwa wanakuja kutolewa hapa. Hata wafanyeje? Naona hata wafanyeje hii hapa.
Kwa nini unasema watatolewa? Sababu gani ambazo ukizitazama unaona kwamba watatolewa?
Uwezo Simba wana. Naona uwezo ule Simba kusema kupambana kabisa kushinda hiyo mechi hapa ni ngumu, kwa sababu hiyo mechi kama kwa wale jamaa kama fainali lolote linaweza likatokea, lakini asilimia kubwa mimi Simba nawapa asilimia labda 30 kwenye asilimia 100. Asilimia 70 nawapa wale jamaa wanaweza wakashinda hiyo mchezo. Kwa hiyo Simba wao wasio kwamba
Lakini wanakuwa na rekodi nzuri Simba, maanake wanakofika katika hatua hii labda kuingia robo finali wamefanya hivyo mara mbili, wamefanya hapa dhidi ya AS Vita.
ile ilikuwa Simba ile, sio Simba ya sasa hivi. Simba sasa hivi hata Boko hata goli moja kwenye ligi kuu hana. Ukija kuangalia huyo Kagere ana kigoli kimoja, anazidiwa mpaka na mabeki wa Yanga. Unaona, kwa tuseme kwamba ile Simba ile ya kina Miquissone ile ilikuwa Simba kidogo inapambana. Ana magoli matano, lakini kwamba angalia katika upande wa pili ambao baba zao wanaoongoza ligi wana magoli mangapi? Hao masteka wetu angalia akina Fiston Kalala Mayele wako mbali sana, ambapo mtu kama Kagere au mtu kama Boko ilikuwa msogelee pale, amsogelee Fiston Mayele pale karibu karibu, kama sasa hivi walivyo wale wachezaji ambao wanamsogelea sogelea. Sio yeye yuko mbali sana. Yani tuseme kwamba kaisha. Yani umri wake nadhani umemwacha, bora akatafuta kazi nyingine ya kufanya. Kwa hata wao ndugu zetu Simba tuwaambie tu kwamba
Atafute kazi nyingine ya kufanya, labda kama aje kuwa kocha wa Yanga.
labda aje kuchunga mbuzi yule akina Daudi Yanga, kwa sababu nadhani mlisikia tulipewa zawadi ya mbuzi kama mashabiki wa Yanga. Aje yule kuchunga hata mbuzi wale akina Daudi Yanga yule.
Ambaye ni mbuzi wetu sisi, kama akishindwa kuja hata kuchunga mbuzi aje achunge hata ng'ombe wa Fiston Kalala Mayele, ingependeza sana. Tutamlipa mshahara mzuri kwa sababu tunaamini kwamba hata kule analipwa, anacheza mpira ili apate pesa, na sisi akija huko tutamlipa kama pesa kama mfanyakazi. Asante.